Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa tuko vizuri. Wacha tukae hapa kidogo tuzungumze mambo yanayotuhusu na yanayoendelea katika mpira wetu. Bana, leo nilikuwa napitia gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma. Wameandika upangaji wa matokeo kamari ni hatari kwa mpira wetu. Nikaona kumbe hiki ni kitu ambacho bado kinaendelea kututafuna, na kama hatujakitengenezea mazingira mazuri ya kukiacha kinaweza kikatuletea shida sometimes, na tunaweza tukapata tabu kubwa sana kukimanage, kwa sababu kumeonekana kuna masuala mengi sana ya upangaji wa matokeo na pia kuna masuala mengi ya kuachiana sana. Sasa miongoni mwa mchezo ambao unafuata kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni mchezo wa Young Africans pamoja na Pamba, na wapo watu ambao wameanza kutilia mashaka tunasema uadilifu wa baadhi ya viongozi wa kikosi cha Pamba na uadilifu wa baadhi ya wachezaji pamoja na technical bench la Pamba kwa kikosi cha Pamba na kwa mpira wao. Wale ambao wametilia mashaka hayo wamesahau kwamba kuna baadhi ya watu ambao tumekuwa tukiwa nao kwenye mpira na wamekuwa wakiwa na uadilifu mkubwa sana. Mathalan, inasadikika miongoni mwa watu ambao wamezongwa zongwa kwenye hizi siku mbili tatu ni pamoja na kocha kikosi cha Pamba ambaye anafahamika kama Felix Minziro Kataraia, baba majeshi, ambaye yeye amewahi kuwa kocha kikosi cha amewahi kuwa mchezaji wa kikosi cha Young Africans kwa nyakati fulani, lakini kocha wa zamani wa Geita Gold pamoja na vitu kama hivyo. Ametiliwa mashaka sana kwa sababu ya kwamba aliyokucheza Yanga anaweza akawa na maaba na Young Africans. Hayo ni maaba ambayo ni mashaka ambayo mimi binafsi sintoyatilia maneno, kwa sababu maneno yapo siku zote na maneno haya kila mmoja anayaibua kwenye wakati wake. Sasa issue nyingine imekuja kutokea kwenye namna ambavyo mchezo wa Simba na Pamba ulivyokuwa treated na mchezo wa Yanga na Pamba unavyokuwa treated. Utakumbuka kwamba kwenye mchezo wa Pamba dhidi ya kikosi cha Simba ilitangazwa dau la milioni 50 kama kikosi cha Pamba kitaweza kumfunga Simba. Na miongoni mwa watu ambao walikuwa Bennett katika hilo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, ambaye alionekana kwa kiasi kikubwa kuwa sehemu ya kuwapa comfort wachezaji wa Pamba na kulinda uwanja. Unakumbuka kuna baadhi ya watu ambao walifungiwa uwanjani, kuna baadhi ya watu walizuiliwa kutofanya mazoezi, kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba walikamatwa na polisi kama utakumbuka, defender ikaenda pale ikawachukua, mambo yakawa mengi, huyu akapita huku akaenda huku. Kiukweli mambo yalikuwa ni mengi sana. Naamini kila mmoja anakumbuka ila swala jinsi lilivyokuwa. So watu wakasema treatment ambayo imetolewa kwa kikosi cha Simba ndio treatment ambayo inabidi itolewe katika mchezo dhidi ya Young Africans. Kwa sababu wasema wenyewe unapombeba kurwa Doto lazima atamwaga michozi. Kwa lazima wote wapate the same treatment kwa ajili tu ya kuelekea mchezo wenyewe. Sasa hiyo treatment ambayo tulitarajia ingetoka imeenda vice versa. Vice versa ni kivipi? Ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amewekwa kando kuelekea katika mchezo wa Yanga pamoja na Pamba. Na sababu ya kuwekwa kando ni sababu ya kusema unajua hawa mnaweza mkawa mnafahamiana vizuri, ukawa unaonekana unatusaidia kumbe unawasaidia. Wayogo na ile kama unatusaidia ila kumbe ndo unawasaidia. Yani uko nyuma unasema unanisukuma, tuko na baisikeli, tuko na mzigo mzito sana, alafu huko unaonekana kama unanisaidia, kumbe umetoboa kwenye gunia pale, mahindi yangu yanamwagika, alafu wewe unayakinga unawapa wenzako huko nyuma. Kimsingi unanisaidia, unanisukuma na vitu kama, lakini kimsingi unawasaidia watu wako. So watu wametilia hayo mashaka kwamba waweza onekana unatusaidia, lakini kimsingi unawasaidia. Lakini pia wameondoa kwamba unawezekana msaada utakaotoa ukatafsirika vibaya, kwamba tumefungwa kwa sababu ya uyanga wako, kwamba ulivyokuja kuongea na sisi ulituambia hakikisheni Yanga anawafunga, sitaki hayo mambo yenu, hakikisheni Yanga anawafunga. So unaelewa zile. So inawezekana wamemweka pembeni kwenye muktadha mzuri sana kwamba bwana wewe kaa zako pembeni, kwa sababu tunajua we ni Yanga na tunaokuja kucheza nao ni Young Africans, hatuhitaji double standard.
Unaelewa, hatuhitaji double standard. Wewe kazako pembeni. Na nakuhakikishia huu ni mchezo ambao utakuwa na kelele nyingi kama ambavyo ulivyokuwa mchezo wa Young Africans na Singida. You can ask why. Kwa sababu tu kubwa moja. Hawa Pamba ni vijana wa GSM. Simaanishi kwamba ni timu ya GSM, ninamaanisha kwamba Pamba hawa tunaowaona hawa, mdhamini wao mkubwa ni GSM. Na Yanga mdhamini na mfadhili wao mkubwa ni GSM. So chochote kile kitakachotokea, ili tu mambo yasiwe mengi, ni kwamba Pamba inabidi washinde mchezo. Ikiwa Pamba watashinda ama watapata sare, niamini mimi, maneno hayatakuwa mengi. Sana sana Yanga ndo watakuwa wanalaumiana wao kwa wao. Kocha hafai, si nani hajacheza vizuri, Aziz Ki, mtu ametoka kuoa anakuja kucheza, si nini nini. So unaelewa, mambo yatakuwa ni mengi, lakini yatakuwa yanawahusisha Yanga kwa Yanga. Lakini kitokea Young Africans wameshinda mabao mengi, hata kama watakuwa wameshinda kwa ushawishi mzuri kwa kiasi gani, still bado kutakuwa na hizo point of doubt kwamba ninyi ni watu wa baba mmoja. So vikija vita mtakubaliana ashinde nani mwenye nafasi nzuri zaidi ya kushinda. Na Pamba wao wenyewe hapo kwenye nafasi nzuri, although wamefanya mabadiliko makubwa sana kwenye dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji wameingia kina Deus Kaseke na vitu kama hivyo, tunatarajia watoe ushindani mkubwa sana. Binafsi mimi ukiniuliza, kufungwa bao nyingi sio sababu, kufungwa kwa Pamba sio sababu, lakini wafungwe kwa ushawishi, wafungwe tukiwa tumeona kwamba hawa jamaa wameonesha kitu kikubwa sana. Mfano, unaona kwa mfano kama game ya Yanga na Singida ingekuwa game tight kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, hakuna mtu hata mmoja angelalamika. Mchezo wa Yanga dhidi ya Singida pale Zanzibar, hakuna mtu hata mmoja aliyelalamika, kwa sababu tuliona kwamba this is a game, watu wameamua kupambana, so umeelewa? So kama Pamba wataamua kucheza mpira wao, wakaanza na kile kikosi chao, wasije ukafanya yale ya Singida, sio analeta rotation sio nini nini, kiukweli watasababisha maneno yawe mengi. Na kwa namna ambavyo propaganda zimeanza kutengenezwa hapa mapema, hamshua kwamba kelele zitakuwa ni nyingi sana kuelekea katika mchezo. Bado matokeo yakiwa mazuri kwa Yanga, kelele zitakuwa ni nyingi sana. Young Africans watapatana na Pamba, mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana, CCM Kirumba. Na mchezo wa awali Pamba alifungwa na kikosi Young Africans. Young Africans ashapata nafasi ya kuendelea kujichimbia pale kileleni after sare ya Simba dhidi ya kikosi cha Azam FC. And mind you, Yanga na Simba wanaenda kukutana tarehe 8 ya mwezi wa 3. So utakuwa ni mchezo wa mwisho kabla ya hawa jamaa kupigana. Kwa sababu mara baada ya mchezo huo wa Yanga dhidi ya Pamba, Simba atacheza dhidi ya Coastal Union. Na hii ndio itakuwa ni michezo ambayo inatupeleka sasa kwenye dabi ya Kariakoo. I don't know ni nini kitakachotokea. Kikubwa zaidi, wewe endelea kushikamana na sisi. And muda wote ambao tutakuwa tunapata update tutakuwa tunakufahamisha. Asante and bye bye.